A standoff is brewing in the county of Vihiga as more than 1,500 families living in the Maragoli Forest vow not to vacate the land despite government efforts to restore the degraded forest. The residents are demanding compensation and alternative settlement before any eviction, setting the stage for a growing conflict between the community and authorities. NTV Susan Waweru reports.
More than 1,500 families residing inside the all-important Maragoli Forest in Vihiga County are now digging in, refusing to leave what they describe as their ancestral land amid renewed government plans to reclaim and restore the forest. The residents say they will not move unless the government guarantees them alternative land and compensates those who previously surrendered their property but are yet to receive title deeds.
Mwaka 57 wakachukua sehemu kidogo, mwaka 64 wakaja wakachukua sehemu yote, na hii mashamba inatakana tupate compensation kila mwaka. Huyu ambayo tunaita gavana wetu tukimuuliza tuzungumza hataki, na wanafanyia hapa budget.
Community elders are now accusing the government of using force and sidelining them in the decision-making process.
Na kama kuna mpango fulani, si wakae na sisi watueleze wana mpango gani na community ile inakaa kwa mlima.
Tangu tupate uhuru sasa ni miaka 66. Je, kuna mahali ambapo misitu inaanzia inabuniwa saa hii?
Even as the government pushes ahead with tree planting initiatives, residents argue that the lack of community involvement has undermined restoration efforts. Local leaders, however, maintain that restoring the forest is critical, even as they acknowledge the challenges posed by communities living within it.
As we restore this forest, bado tuko na changamoto kidogo kidogo. Tuko na communities ambao bado wanakaa kwa hii forest.
Sasa ni juhudi tujaribu sana tuanze kuwa na hiyo commercialization tena kwa kupanda miti ambayo sasa itatoa ama itazaa matunda mbalimbali, ili tutumie hayo kujimudu kama watu ambao wanataka uchumi wao ubadilike.
Wakati huu tutapanda zaidi ya milioni 1 ya miche upande huu wa Vihiga County. Leo tumepanda zaidi ya 250,000 na pia kwa maboma tumeleta miche.
With both sides maintaining their hardline positions, the future of Maragoli Forest hangs in the balance as residents demand justice and the government pushing ahead with its restoration agenda. Susan Waweru, NTV.